Haijasemwa sana na watu wengi kwamba inategemeana, mwanaume unaweza ukapata upungufu wa nguvu za kiume kutokana pia na mtu unayeshiriki naye tendo la ndoa, kwamba wanawake wengi leo, wake zetu au wanawake zetu ambao tunashiriki nao tendo la ndoa wamekuwa ni chanzo cha sisi wanaume kupata upungufu wa nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa mfano, akaweza kuona labda wewe mwanaume wake umepata siku moja hitilafu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, labda namna ya kukuaddress badala ya kufariji na kuambia mme wangu au mwenzi wangu umepata changamoto hii, unaonaje uweze kutafuta? Anaweza akakwambia mbona leo ume underperform. Ile kitendo cha kukuambia maneno fulani, umefanya nini hasa, mbona hapa hamna ulichokifanya, imeweza kutuathiri sisi wanaume kwa kiwango kikubwa na kupelekea kupunguza kwa kiwango kikubwa sana na kupelekea kutuathiri na kufanya tushindwe kabisa kuweza kuperform tendo la ndoa. Lakini kitu kingine ni kuto